Mimi naitwa Barakaeli Haji Kaluse, ni mwenyekiti wa wanaume sharika wa Cathedral Kanisa Kuu. Tuko hapa kwa ajili ya maandalizi ya mazishi ya Baba Askofu mstaafu Mzee Joseph Jali ambaye tunatarajia kufanya ibada siku ya Jumanne wiki ijayo, na ibada itafanyikia hapa Kanisa Kuu na mwili wake utalazwa mahali hapa hapa katika eneo la Kanisa Kuu Lushoto Utondolo Cathedral. Tunasikitika sana kwamba tumempoteza, na alikuwa ni mshauri wetu mkuu sana, ni mzee wa imani. Mimi kwa kipindi fulani nimekaa naye kwa sababu alikuwa ni jirani yangu pale nyumbani kwake Utondolo kwa kipindi kirefu sana. Alikuwa ni baba mshauri wa kiroho, lakini pia kimaisha. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Amen.
Kwa majina anaitwa Jackson Vincent Shandola, ni mzaliwa wa Lushoto. Tuko hapa kanisani kwa ajili ya maandalizi ya kuandaa kaburi la mzee wetu, askofu wetu Mzee Jali. Tuna masikitiko makubwa sana katika kanisa letu la KKKT DKMS kwa kuondokewa na mpendwa wetu, baba yetu, babu yetu ambaye ni mzee wetu askofu mstaafu Mzee Jali. Mzee Jali tuliishi naye vizuri, ni mpenda watu, ni mpenda amani, ni mzee ambaye hana makuu. Tumeishi naye hapa kanisani kwetu muda mrefu, lakini ni mzee ambaye hata akija kanisani unakuta amekaa benchi la nyuma mpaka aambiwe, mzee, sogea kiti chako umeandaliwa mbele. Kwa kweli tunaumia, ndio tuko kwenye maandalizi ya kumzika. Mazishi yake yatakuwa ni Jumatano, ibada itaanza saa 4. Sisi kama wanakwaya ndio tuko hapa kwa ajili ya kuchimba kaburi hili hapa ambalo unaliona ambalo liko nyuma yetu hapa. Kwa hiyo ndio tunaandaa maandalizi hayo kwa ajili ya kulijengea ili angalau tumpumzishe sehemu ambayo iko vizuri. Asante.
Mrisho, naishi Yogoi, wilaya ya Lushoto. Kwanza kabisa tumepokea kwa masikitiko makubwa msiba huu wa askofu mstaafu Joseph Jali, na binafsi namfahamu kama askofu lakini pia kama misionari ambaye alitumika sana kwa ajili ya kuitangaza Injili baada ya kumpokea pia askofu mstaafu Sebastian Kolowa. Hivyo napenda kuendelea kuwapa pole wana DKMS kwa pamoja, familia, kanisa, kwa sababu msiba huu umegusa kwa nyanja mbalimbali. Msiba huu umeigusa kanisa, msiba huu umegusa familia, umegusa hata pia sehemu mbalimbali kwa watu mbalimbali, kwa sababu askofu huyu alikuwa ni askofu ambaye anafahamika sana. Kwa taarifa ambazo tumezipokea ni kwamba siku ya msiba atazikwa Cathedral Kanisa Kuu tarehe 21. Lakini pia naendelea kuwapa pole kwa ujumla familia yote, kanisa lote. Lakini pia ili kuonyesha kwamba alikuwa ni mtu wa watu, tunaona pia vijana wetu wa kanisa kuu hapa nilipo wanafanya shughuli ya uchimbaji wa kaburi. Haya yote ni kwa sababu wanajua wamepoteza mtu, kwa hivyo wanaendelea kuonyesha ushirikiano kwa namna moja ama nyingine. Kwa hivyo tumekusanyika, tuko maeneo ya Cathedral, tunaandaa sehemu ambapo atapumzishwa askofu wetu huyu mstaafu. Kwa heshima kubwa, vijana wengi wamejitokeza kwa moyo, wanaendelea kufanya shughuli mbalimbali na taratibu nyingine zinaendelea, na kama vijana tutaonyesha ushirikiano mkubwa katika tukio hili mwanzo mpaka mwisho. Asante sana.